Tatu kweli au machejo?
Imani anabaki nayo mtu. Ukiamini baki nayo, kama uamini baki nayo. Kwa mujibu wa taratibu za sheria za jiji, wakikupa nafasi ya kujenga gorofa, cha kwanza kabla ya kuchimba msingi unatakiwa uzungushe bati watu wasione. Ukimwona mtu anatengeneza kwenye ujenzi, kaweka wazi foundation yake inaonekana huyu ana shida. Sisi tuko kwenye foundation tunajenga.
Wao tayari shatoka huko, ndio maana wazuii.
Wao hawa
Hawa. Wao tunaziona mechi zao.
sisi tuko kwenye pre-season, tuko kwenye misingi, hatuna sababu mtu mwingine ya kuweza kuona namna ambavyo tunafanyaje tunatengeneza msingi wetu.
Nyinyi Adamu.
Wasubiri tuko na gorofa, mvua ikipiga maji yanafanyaje?
Hapo ndio kwa shughuli imefika sasa.
Ubaya ubaya ubaya, Adile kaja tarehe 8.
Sasa hili la Kibu limekaaje?
Kuna nini kwa Kibu?
Mambo mengi yanatembea kwenye mitandao ya kijamii huko. Haja ripoti kambini mpaka leo. Mchezaji wa kikosi cha kwanza msimu uliotalia. Tunaambiwa bana kuna mambo ya visa, mara kuna timu Norway, mara hao kina hawa wanataka kupiga U-turn. Tushike lipi tuondoke na lipi?
Sikiliza Isike ninachokwambia, pamoja na watazamaji wenu, nendeni mkawaambie. Simba ni taasisi. Simba ni klabu kubwa. Hayuko mwanadamu yoyote duniani yeye yuko juu zaidi ya nini? Ya Simba. Mwaka huu kwa mujibu wa taratibu niliofahamu mimi, Simba wamesaini zaidi ya wachezaji 27, 28. Example fanya 28, toa moja.
27.
Wanashindwa kuitumikia Simba.
Na kusikiliza wewe.
Wewe Isike kama mwandishi, kwa taarifa na uchunguzi wako, kambini Simba iko mchezaji mmoja tu.
Naam. Kwa taarifa zangu, Kibu hayupo kambini.
Mmoja.
Wanaongeza mwingine, sawa na kusikiliza.
Nakuuliza wewe swali. Wewe mwandishi, kazi yako ya kujua aliyokuwa chini. Kwenye kempu ya Simba wachezaji waliosaini mwaka huu. Sikiliza swali hilo. Hayupo mchezaji mmoja tu.
Walio saini wapya.
Swali langu, katika wachezaji wa Simba waliosaini, unaofahamu wewe hayuko kambini ni Kibu tu.
Na kusikiliza, mimi namjua Kibu tu. Niongezee.
Kibu ni mchezaji wa Simba.
Okay, sawa.
Kibu ana mkataba na klabu ya Simba.
Sawa sawa.
Haiwezi kutokea siku zote mwenye nyumba akamtafuta mpangaji, kwa nini halali kwenye
Chumba chako akifunga unajua atarudi.
Simba ni kubwa Isike.
Kwa hiyo maana yake kwamba la Kibu linaisha kama ulivyozungumza.
Simba ni kubwa.
Wachezaji mnao wengi, haijalishi yupo hayupo, nyinyi msimu mnao.
Wachezaji wengi walikuja wakakaa wakaondoka.
Unyamani.
Niwaambie tu jambo moja, niwahadisie kwa uchache. Almarhum Ramadhani Waso yuko kwenye piki wakati huo yuko hai, fubaki ya kushoto anakanyaga yule mwamba. Hiyo golini Kaseja, mbavu ya kulia anachukua Said Swedi Panucci hiyo. Kushoto anakwenda Ramadhani Waso hiyo. Four anakwenda Boniface Bawasa, sentafu anakwenda Ami Said Stam. 6 Suleiman Matola Veroni. Saba mtu mmoja hatari sana kiumbe hiki hakijawahi kuzaliwa tena. Anaitwa Limboka Mwakingwe. Shehe upo?
Nimo.
Hao watu hapo Simba?
Hawamo.
Simba bado?
Imo. Imeisha kama ilivyo, si ndio? Sasa tumezungumza mambo mawili, umeniambia kuhusiana na mchezo wa jana, lakini umenizungumzia umegusia la swala la Kibu Dennis. Bwana, ndugu yako rafiki yako Haji Manara amerejea kazini. Na yeye ndo mfalme wa hizi show kabisa, amezungumza. Una neno gani kwa Mzaramo mwenzio? Lakini una neno gani la kusema kwa ujio wake kwenye mpira wa Tanzania? Tulimisi?
Labda nyinyi waandishi ndio mlimisi. Labda nyinyi waandishi ndio mmemisi.
Tulimisi. Kwa nini sio nyinyi?
Lakini sio sisi watu wa mpira.
Kwa mpira mmoja mlimisi.
Kwa sababu sisi tunajua watu wa mpira, mpira una kanuni na taratibu zake.
Songe mbele huko. Hapo makonde ya kijai basi.
Na ndio maana leo mnasema alifungiwa amerejea. Kwa nini alifungiwa?
Alifanya makosa.
Kwa hiyo tumpende mtu ambaye anapenda kufanya makosa? Mlimisi nyinyi.
Kwa hiyo ndio akikosea maana yake ndio maisha yameisha hapo ndugu yangu.
Mpira una taratibu zake.
Nafasi ya pili kwenye maisha hapo.
Alafu nikwambie Isike, alifungiwa na kamati ya utendaji.
Kamati itaje ile nidhamu.
Ndio kamati ya nidhamu ilimfungia. Baada ya kufungiwa Haji Sunday Manara alikata rufaa. Hiyo pointi ya kwanza ishike vizuri.
Alikata?
Alikata rufaa.
Sawa.
Maana yake hakukubaliana na yale nini?
Ile sawa.
Maamuzi.
Sawa.
Baada ya kukata rufaa, rufaa yake ilikubaliwa, ilikataliwa?
Ilikataliwa. Lakini adhabu ilipungua kutoka milioni 20 mpaka milioni 10.
Kama ilipungua adhabu, rufaa yake ilikataliwa, ilikubaliwa?
Haikukubaliwa, haikupita.
Kama haikupita, ilipa faini bei gani?
Milioni 10 hadi milioni 20.
Adhabu ya kwanza ilitoka bei gani?
Milioni 20.
Maana yake rufaa yake ilikubalika, na ndio maana baadhi ya adhabu zimefanyaje?
Zikashuka.
Zikashuka. Siku adhabu inapokwenda kutoka kwa mara nyingine, ndio tarehe ambayo inatakiwa utumikie nini? Adhabu. Nendeni mkaangalie hukumu ya mara ya pili, yeye alokata rufaa alihukumiwa lini? Alafu wewe isike Haji Sunday Manara Bugatti alifungiwa kwa sababu gani?
Rebecca. Si masuala ya utovu nidhamu kule Arusha.
Yepi?
Sasa mimi sio kamati. Ila tunajua alifanya makosa kwa
Wewe toka uambiwe alifanya makosa kuzuiwa kuzungumzia mpira, Haji alikaa kimya.
sijawahi kumuona akifanya matukio ya Yanga official. Kwa hiyo hapo tulikuwa kwenye press ni Ally Kamwe peke yake.
Lakini mpira alikuwa anahusika nao, si ndio?
Yeye.
Sasa nikupe taarifa, Haji adhabu hajaanza.
Hii mpya hii. Hii mpya.
Na tunawaambia TFF wasijichanganye katika hili. Tunawasubiri. Miaji ndugu yangu jue. Wewe kwa Msolwa, mimi kwetu Sungubweni. Katika kifamilia, mambo ya kifamilia mimi nina faida naye kubwa, lakini katika mambo ya mpira tunaachana.
Kwa hiyo unaenda nini TFF?
Wasijichanganye. Haji adhabu hajaanza.
Miaka miwili hajaanza adhabu hata siku moja.
Kuanza kwa adhabu maana yake ni kutumikia adhabu uliopewa, na ushaambiwa usijihusishe na mambo ya mpira. Alikuwa azungumzi mpira.
Na wala kwenda kutazama
Ni waandishi kwani wa kweli?
Na hata kwenye Yaani tushafungiwa.
Kwani mnaogopa kusema? Au kwa sababu ni mmoja wa jamii ya mwandishi mwenzenu ndio maana msemi?
Ndio tumekuja wewe unasema.
Nyinyi Mungu alikuwa nyinyi alikuwa mbele, ole wenu waandishi na Mafarisayo. Semeni ukweli kwamba adhabu hajaanza.
Wewe tunaongea ukweli sasa tunakufuata wewe unaongea kwa niaba yetu, sisi tunauliza swali tu. Sisi tunauliza swali.
Na ndio maana ili kuhakikisha adhabu haijaanza, yeye mwenyewe anatoa ushahidi, anasema mimi ndio msemaji wa nani?
Sio Yanga.
Ana adhabu hiyo? Uniangalia eh?
Nakuangalia wewe nakusikia.
Nikugusa hiyo.
Wewe ndio unatuambia hapa.
Kwa niombe sana kamati. Kama walimfungia wakaweka press release, tunaisubiri kwenye akaunti yao tuone.
Kwa hiyo kama alifungiwa barua inabidi afungiwe barua, si ndio?
Tuone.
Isipotoka akaendelea kazi.
Tajua sisi atakachozungumza.
Kwa hiyo kwako wewe Kisugu, Haji Manara hajaanza hata hiyo adhabu miaka miwili.
Sio mimi, hata chama kinajua.
Kwa hiyo
Na haya maneno sione mimi ngaka kenyeji, subiri ndani ya wiki moja
leo mambo mazito. Hapo bado hujasema. Kutano la waandishi wa habari alilofanya jana ni batili. Alichokizungumza jana ni kitu batili. Si ndio maana yako hiyo kwa maana zungumzo zote?
Nimesema mimi.
Na ndio wewe tunakuuliza hapa swali.
Ndio. Na ndio maana yeye mwenyewe mambo ya mpira akachukua familia yake kutafuta huruma kwa watu. Bado
Hajarudi.
hajarudi.
Bado mfungwa.
Na nimwambie Alphonse asiwe na pressure, aendelee na kibarua chake.
Alphonse Ally Kamwe, Ali Simba.
Sasa kumbe ujue hali ni mimi yule Alphonse bwana wewe.
Alphonse endelee
Asiwe na pressure.
kwamba mambo mazuri.
Na hawa vizuruda wanaoshangilia hawa, kwa sababu Bugatti hawamjui. Si niombe dua aende pale moto aende kuwaka.
Piga dua. Piga dua. Piga.
Kwanza kile kitengo kujionea mzee Magoma kile kinawezekana wote wakawa Simba watupu wale.
Piga dua paka. Kurudiana fanya kazi.
Kujionea na mzee nani? Babu yangu mzee Magoma. Ina maana kazi. Kwa hiyo niwaambie tu,
Ally Kamwe yote.
tunachokiamini mimi, kwa sababu kanuni nazijua mimi, ukipinga kwa interest zako pinga, lakini Haji Sunday Manara adhabu bado hajaanza kutumikia.